Mtu kama mimi nikiteswa na dola, ni chombo cha dola, niende wapi? Nije New York, nije Geneva kushtaki au vipi?
Kwanza kabisa ni unakwenda nyumbani kwa sababu unaanzia sehemu ulio, kwa sababu wanasema kimataifa, ukitaka kwenda katika nyanja ya kimataifa lazima uwe umepeleka shughuli yako au tatizo lako katika umo nchini. Kwa mfano ukaenda mahakama, kwa mfano tutoe mfano wa Tanzania, ukaenda mahakama ya hakimu mkazi ukalalamika, ukitoka pale unaenda mahakama kuu, mahakama ya rufani, ukitoka pale sasa ndipo unaweza kwenda mahakama ya Afrika Mashariki ya Arusha, unaweza kwenda mahakama ya Afrika kuhusu hizi haki, na baadaye unaweza kwenda mahakama za mbele zaidi. Lakini labda niongeze hapa kwamba hii mambo ya kutesatesa watu kwa dola ni jambo hatari, kwa sababu jamii ya kimataifa haitakuvumilia hata ukiwa madarakani. Inaweza kutolewa waranti. Kuna waranti sasa imetolewa dhidi ya rais wa Sudani. Kuna waranti, wewe kuwa rais ukatesa watu sio kigezo kizuri, sio kitu kizuri. Kwa hiyo dunia ya sasa lazima mtu hata kama uko madarakani uheshimu haki za binadamu. Unaona watu wanakimbia ovyo. Unajua mtu kama rais wa Sudani hawezi kaenda mkutano wowote, anaenda anajificha ficha, na ni rais huyo. Kwa hiyo jamii ya kimataifa kuhusu kumlinda binadamu imekaa vizuri kwa sasa.
Kwa habari za kimataifa na mashinani, tembelea news.un.org/sw.